Mungu anakusubiri tu. Unajua uzuri wa Mungu, yeye ni wa neema. Is waiting, anakungojea uanze kutembea katika utiifu na yeye aanze kukuinua. Kiroho atakuinua, kimwili atakuinua, kimaisha atakuinua. Mungu atakubariki, Mungu atakuweka juu. Bwana asifiwe sana. Unaposoma Deuteronomy chapter number 28 from verses 1 to 14, it speaks about blessings kwa wale watu ambaye watatii neno la Mungu. From verse 15 sijui to 49 ama 40 ngapi. Bwana asifiwe sana. Amen. It speaks about curses kwa kutotii. Sasa angalia wewe uko wapi. Deuteronomy, enda usomee mwenyewe nyumbani. Chapter number 28 from verse 1 to number 14. It speaks about blessings. Blessings. Utabarikiwa ukitoka, utabarikiwa ukiingia, utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa usawa tumbo lako. Mungu atakubariki na atakuinua, utakopesha mataifa wala utakopa wewe. Bwana asifiwe sana. Lakini from verses 15 lugha inabadilika kabisa, inakuwa ni curses. So it is up to you to choose. Uchague unataka kutembelea from verse 1 to 15 ama unataka kutembelea from verse 1 to 14 ama unataka kutembelea from verse 15 to 49. Bwana asifiwe sana. Because from verse 15 to 49 is all about curses. Hakuna kizuri iko pale. Maandiko inasema ya kwamba mpaka hata Mungu atakupeleka utumwani. Amen. Haleluya. Tafuta baraka za Mungu kwa kutii neno la Mungu, kwa kutii maagizo yake, kwa kutii sauti yake akikuongelesha. Maana Mungu haongeange na mtu mmoja. Mungu huongea na watu wote. Hata wewe inaweza kuwa uko hapa na Mungu anakuongelesha hata saa hii. Amen. Tii hiyo sauti yake. Amen. Tii uongozi ambaye imewekwa mbele yako. Kama Mungu amekupatia kiongozi, mtii huyo kiongozi. Bwana asifiwe sana. Maana hajawekwa mbele yako bure, ana sababu ya kukusaidia wewe kwenda. Maana hutaenda peke yako, lazima kuweko na mtu ambaye atakupeleka. Israeli hawangetoka Misri peke yao bila Musa. Lazima Musa andaliwe na aende afanye fujo na nani? Na mfalme wa Egypt. Bwana asifiwe sana. Paka kwa mkono wa Mungu ulionyoshwa akawatoa. Wakatoka kwa furaha, wakatoka wakiwa wamefunguliwa. Lakini walipofika katika nyika, shida ikawapata. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo disobedience ikaanza. Wakaanza kudoubt Mungu. Amen. Unajua hakuna dhambi mbaya sana kama ya kudoubt. Yaani una mashaka, hauna hakika na Mungu. Amen. Kuwa na hakika na Mungu ya kwamba yuko na atakubariki maisha yako. Nimemaliza. Tusimame kwa miguu yetu, tumwambie Mungu asante. Asante kwa neno lake. Mwambie tu asante Mungu kwa neno lako ya siku ya leo. Hapa Mungu ametusaidia.